Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، zangu Waislamu tuliohudhuria hapa kwa nafasi zenu mbalimbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimehadidiwa dakika hizo, lakini pia nimeambiwa nizungumzie hijra na falsafa yake. Hii ina maana mbele yangu kuna mambo matatu. La kwanza, nini maana ya hijra? La pili, nini maana ya falsafa? Baada ya hapo tutaeleza kwa ufupi falsafa ya hijra. Ndugu zangu, neno hijra tukiliangalia kama msamiati wa neno la Kiarabu, Kiswahili chake ina maana kuhama au kugura kutoka sehemu nyingine. Kiarabu wanasema al-intiqalu min makanin ila akhar, ni kule kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ndiyo neno hijra maana yake kama neno la lugha. Lakini tukiliangalia upande wa pili, upande wa istilahi, Allahu alayhi wa alihi wasallam na matukio mbalimbali ndani ya Uislamu, kama zilivyo taarifati huwa zinachukua upande wa lugha, halafu kunaongezeka vionjo vingine ili kukamilisha jambo. Kwa hiyo sasa kwenye istilahi hijra maana yake intiqalu al-afradi au al-jamaa min mawtinihim al-asli ila mawtinin jadid. Maana yake ni kuondoka mtu mmoja mmoja au watu wengi kutoka sehemu yao ya asili kwenda kwenye sehemu nyingine mpya. Tukio hili lina maana ya hijra. Na kwa upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tutaona kwamba yeye na Waislamu wa umma huu wa wakati huo walimwamini, ambao ni masahaba wake, walitoka sehemu moja ya asili Makkah al-Mukarrama wakahamia Madinatul Munawwara. Jambo jingine ambalo linaendana na hilo ni sababu zipi za msingi ambazo huwa zinasababisha uwepo wa hijra, mtu mpaka anahama au anaondoka katika sehemu yake ya asili kwenda maeneo mengine mapya. Sababu ziko nyingi, lakini sababu kuu wanasema imma ni kuwa mtu ana shauku na anapenda kutafuta eneo lenye fursa nzuri zaidi Kuweza kufanya mambo yake kuliko sehemu ambayo yupo sasa. Mtu anaona eneo ambalo yupo ni finyu mno, hawezi kujitanua kufanya mambo yake, na akaona akienda sehemu nyingine anaweza kuwa yuko huru zaidi kuyafanya mambo yake. Hii sababu ya kupenda kupata fursa iliyokuwa nzuri zaidi ili mtu kufanya mambo yake kwa uhuru na ufanisi zaidi. Hii wanasema ni moja ya sababu za hijra. Sababu ya pili ni kubanwa mtu au kuzuiliwa mtu au kunyanyaswa na kuteswa eneo ambalo yupo sasa, akaona hawezi tena kuhimili shida hizo na kutafuta mahala pengine ambapo anakuwa huru dhidi ya mateso, dhidi ya manyanyaso, dhidi ya kubanwa kuweza kufanya mambo yake. Na hili pia tutakujaona kama lina mguso wowote na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au la. Lakini kuna sababu nyingine inakuwa ni sababu ya dini moja kwa moja, lakini haitatoka nje sana ya hizi mbili za kwanza. Ni sababu za dini. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuletwa kwake, aliletwa katika mazingira ambayo ulimwengu na walimwengu hawakuwa salama. Ulimwengu na walimwengu walikuwa katika hali ya mapambano, maonevu, wenye maguvu na mabavu walikuwa dhidi ya wanyonge na kadhalika na kadhalika. Wanaosoma sira na tarikhi wanaona kwamba dunia wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam analetwa ilikutwa si salama kidini, si salama kisiasa, si salama kijamii, si salama kiuchumi. Alivyoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja ili kuleta mabadiliko ya kweli katika ulimwengu na walimwengu, ili watu wawe wako salama katika maeneo yote ambayo tumeyagusa. Jambo hili halikuwa jema na zuri kwa watu wote. Kwa wale wanyonge lilikuwa ni jambo jema kwa sababu ni ukombozi, kama wanavyosema, kana fil islami badu taharrurin min ribqati al-awthani wal asnam. Ujio wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii ulikuwa ni mwanzo mzuri wa kuharir, kuwakomboa na kuwaacha watu huru dhidi ya kuabudu masanamu, kuabudu mizimu, kuabudu akili za watu, kuabudu maamuzi ya watu na vingine vingi. Sasa kwa hawa ambao walikuwa wanafaidika na kuwanyongesha wenzao, walikuwa wanafaidika na kuwabana wenzao, walikuwa wanafaidika na kuwanyanyasa wenzao, ujio wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa jambo jema. Soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mnaona namna alivyopata upinzani na watu wa aina hii, na wale ambao wachache Allah amewaruzuku nuru ya imani walimkubali. Hii maana yake mapambano yalikuwa yapo ya dhahiri, ya siri, nguvu zilitumika, umaarufu wa watu ulitumika dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa yeye ametumwa na Allah tabaraka wa taala, aliendelea kuhimili shida zote hizo, vurugu zote hizo, mpaka pale alipopewa kibali na Allah tabaraka wa taala kuhama. Na hapa utaona kwamba kuhama kulitanguliwa na baadhi ya mambo ambayo tuliyataja. Mtu huwa anahama ima eneo ambalo yupo sasa si rafiki kuweza kufanya mambo yake vizuri, au eneo ambalo yupo sasa hawezi kuwa huru, bali ananyimwa uhuru wake ambao Allah tabaraka wa taala amempa. Na ilifikia mahala kweli uhuru wa kumwabudu Allah asiyekuwa na mshirika haukuwepo Maka kipindi hicho. Uhuru wa kutambuliwa Allah mmoja katika kuabudiwa, sio katika kuumba, katika kuabudiwa. Wapo watu waliojifanya miungu watu, wapo watu waliokuwa wanaabudu visivyokuwa Allah. Ujio wa mtume huu sallallahu alaihi wasallam haukuwa jambo rafiki. Mbinu, mikakati, hila, njama zilifanywa dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya za Qur'ani ni nyingi, lakini yatosha moja kama ilivyo katika 30 Anfal. Allah anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hapa aya tukufu inatuonesha ile jau, ile bia, wanasema bia afina, mazingira ambayo yalikuwa ni uozo, hayaruhusu watu kuwa huru kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Watu hawakuwa huru kumsikiliza kwa ufasaha mkubwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakala njama na mikakati, kukawa na shura ya serikali dhalim ya Kiquraish dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafanye moja haya matatu. Na Allah kwa ukubwa na uzito wa hili analisajili katika Qur'an, anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Kumbuka tukio hili zito adhim, ni pale ambapo waliokufuru walipokaa kupanga njama na hila wa kufanyia moja ya haya matatu, liyuthbituka, ima wakufunge uwe mahbusu, huwasiliani na mtu yote, huonekani, huwezi kufanya harakati zako, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe usiwepo hapa. Baraza la Makuraishi lilitafakari yote kwa kina, waliona wakimfungia bado hawajafanya kitu, lakini pia wakimuua mtu ambaye ana ukoo mkubwa mwinyi kindakindaki, haitakuwa salama kwao, wamuue halafu wao wafanya yao. Walijua lazima visasi vitakuwepo na wao havitawaacha salama, lakini wakaamua pia labda wamtoe, wamtimue hapa, repatriation anaenda huko atakokuwa. Lilikubalika, lakini baadhi ya wengine pia waliona lina madhara. Huyu bwana akitoka hapa, kama ambavyo hapa anaathiri wachache hawa tunawaona kila kukicha wanamkubali, na huko anaweza akakubalika zaidi, na huenda iko siku atakuja hapa akiwa na nguvu nyingine. Na ukweli ndivyo ilivyotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama toka Makka kuelekea Madina. Hicho walichokiogopa raghma unufihim kilitokea. Iko siku aliingia kwa nguvu za kipekee huku akisoma wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Kwa hivyo utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fursa ilitumika vizuri, ilifikia mahala alipata idhni kwa Mola wake ahame, aondoke pale Makka al-Mukarrama, ambao kwenye taarifa ya hijra inakuwa ni al-mawtinul asli, ndio mahala pa asili kwake yeye na hao wengine watakaohama, ila mautinin jadid, ende eneo jingine jipya ambalo ni Madinatul Munawwara. Aliondokaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alichukua tahadhari zote ambazo mtu mwenye harakati za kutangaza haki anapaswa kuchukua. Alichukua tahadhari zote za kibinadamu, alichukua tahadhari zote hata za kidiplomasia, kuona anafanya fanya nini.
Ilikuwa inawezekana kabisa. Allah Jalla waala, kama tunavyojua jambo lake baina al-kafi wan-nun, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Angetaka hijra iwe katika staili hiyo, ingekuwa kabisa. Mtume wake ingemtoa anavyotaka mwenyewe, bila ya upinzani, bila msuguano, bila malumbano, akajikuta yuko Madinatul Munawwara. Lakini baada ya kujulikana kwamba kuna mpango wa yeye kutoka, na walikushajua kwamba kutakuwa na madhara akitoka atazalisha umma huko anakokwenda. Moja yaliyojiri, waliizingira nyumba yake ili asiweze kutoka, lakini na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, safari haikuwa yake mwenyewe. Na kama tunavyojua Allah tabaraka wa taala, idha arada shay'an hayya asbaba, Allah akitaka jambo huandaa zile asbabu za kufanikiwa jambo. Wao walizingira, na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya aliyofanya, ambayo muda hauruhusu, lakini mnayasoma katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba moja ya hayo alimweka Ali pale ili waweze kuhadaika na kudanganyika kwamba huyu tunayemsubiri kumbe bado yupo. Lakini hata ruqya zilifanyika, zilisomwa, wakalala usingizi fofo kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka huku akiwamwagia mchanga na akisoma, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Hizi ijraat, hatua za awali za hijra za yeye kutoka hivi, zina majambo ambayo ndiyo waandaaji miongoni mwayo wanaita falsafa. Tutazisema pale tutapogusia neno falsafa ili tuziseme hizi, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua tahadhari zote za kibinadamu. Kwa nini za kibinadamu? Ili aweze kuziiga yeyote katika watu wa umma huu. Angeondoka pale kwenda Madina kimuujiza muujiza, sisi hatuwezi kuiga muujiza, lakini mikakati ya kawaida tunaweza kuiga. Tunaweza kukomea majumba yetu, tunaweza kuyafungia majumba yetu, tunaweza kusoma katika majumba yetu, tunaweza kuweka vitu mbalimbali ili pasiingilike kwa mtu aliye nje. Tahadhari za kawaida ambazo zilichukuliwa ili wewe na mimi uweze kuzichukua. Angeondoka kimaajabu ajabu, isingekuwa kuna uswa. Unaiga nini kwenye muujiza? Itakuwa hakuna cha kuiga. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alichukua tahadhari hizo, na kama mnavyojua wao hawakuwa wenyeji sana wa kujua chochoro za Maka, kupenya wapi na wapi ili usijulikane.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.